Mtazamaji, hatimaye aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya leo ameweza kuzungumza juu ya hali ya maisha ilivyoweza kuzidi kuwa ngumu nchini tangu William Ruto aweze kuchaguliwa kama rais wa nchi hii. Kwa sasa nchi inakabiliwa na ongezeko kubwa la gharama za vyakula vya msingi huku bei zikiendelea kupanda kila kukicha, hali ambayo imekuwa ikiupa chakula muungano wa upinzani Azimio wakati wa mikutano ya hadhara. Hali hiyo imemvutia aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta ambaye siku ya leo amejitokeza kutoa mawazo yake kuhusu suala hilo. Kulingana na Uhuru, serikali ya Rais William Ruto inafaa kupunguza gharama ya maisha na changamoto zingine zinazokabili nchi. Zaidi ya hayo, alifichua utambulisho wa kiongozi wa Kenya ambaye atakuwa akimuunga mkono kila wakati katika siku zijazo. Uhuru anasema Raila Odinga ni baada ya kuunganisha nchi na kwamba ataendelea kumpa waziri mkuu huyo wa zamani uungwaji mkono. Nikinukuu maneno yake aliyozungumza, mimi bado ni mfuasi mkali wa Raila Odinga, akiniambia niende tutaenda pamoja. Sitafuti kiti chochote cha kisiasa, lakini nitakuwa tayari kumuunga mkono Raila Odinga atakapotafuta kiti chochote cha uchaguzi, alisema Uhuru Kenyatta. Alikuwa akizungumza wakati akihutubia mkutano wa kisiasa kando ya barabara baada ya kuhudhuria hafla ya mazishi ya aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ujumbe ama taarifa hizi zake Uhuru Kenyatta? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.